Unawanyoa mpaka unawakojolea na wanalala hawajijui.
Kwa nini mnamtafuta mchawi wakati mchawi mpo naye karibu? Yeah. Yaniuma, nauma. Natambua mna mgonjwa, mna mgonjwa nyie, na huyo mgonjwa anasumbua sana,
Tawile baba.
tena ni ndugu yako wewe, inaitwa Mama Kibwana.
Tawile baba.
Huyo mgonjwa yenu anasumbuliwa na maradhi magumu sana, wakufa leo kesho. Inauma. Na aliyefanya hivyo kufanya matatizo yote kwa dada yako ni mume wake.
Aya,
Mume wake?
Mimi natambua kila kitu. Dada yako yule mume wake alikuwa na mchepuko wake, ambaye huyo mchepuko ndio chanzo cha matatizo ya dada yako.
Hata kunawa unatakiwa mtu unaye mikono miwili.
Sawa.
Sio unanawa mkono mmoja hivi kama mlemavu. Tano.
Naam.
Unaona babu, sisi tunakunywa chai hapa, lakini kuna wengine mpaka sasa hivi bado hawajui kwamba chai wataipata wapi. Hayo ndio yanaitwa maisha hayo. Katika mafanikio tunatakiwa tuyatafute sana. Sasa nikusihi tu kitu kimoja, jitahidi kabisa katika uwezo aliokupa Mungu, jitahidi sana uje upate mafanikio. Na maana mafanikio, tafuta kazi ufanye, uje ujisaidie katika maisha yako.
Lakini mganga, ninachokijua mimi, mchepuko wa shemeji yangu alishafariki muda. Sasa ni mwanamke gani huyo unamzungumzia wewe?
Tikala kimya mwasi, tikala kimya mwasi. Sawa, kweli alikufa mchepuko. Tambua uchawi sio kama chumvi, inaisha hapo kwa hapo. Uchawi unaingia taratibu na pia unaisha taratibu. Mimi naomba niwashauri kitu.
Babu, nyie endeleeni, mimi naenda bombani.
Naam. Haya. Na kama utakuwa huna kitu, ndugu wote watakukimbia. Jitahidi sana mjukuu wangu, tafuta pesa, na pesa zinaitwa na kazi, utapata mafanikio.
Na kila ndugu atakuthamini na kila jamaa atakuthamini.
Babu, hakika kweli umenitoa kwenye shimo. Ili ndugu wewe karibu na wewe, kweli ni unatakiwa uwe na pesa.
Ndio.
Kwa hiyo babu, nitajitahidi sana kadri Mungu anaweza kunipa uhai na afya.
Sawa sawa.
Nitapambana sana babu, Ili nisitengane na wale ndugu, marafiki.
Sawa.
Babu, hakika limenikaa sana kichwani.
Natakiwa upambane. Kama nilivyokuambia mwanzo kabisa, upambane ili ndugu wakuthamini. Hawa marafiki hawa, utakapokuwa na kitu watu wana kwamba fulani bwana akafanikiwa. Nashukrani sana. Lakini kikubwa zaidi ndugu ndio yenye lawama kubwa sana. Kwanza utakuwa huna thamani. Hata ukiwa na tatizo, wewe bwana njoo huku, ukipiga simu hapa mimi nauli sina. Mmoja atatoka atasema nimewaambia mimi, haina haja kumpigia yule. Kwa hiyo thamani yako kila siku inafanyaje? Inashuka.
Kwa sasa hivi hakikisheni ndugu yenu asitumie chochote ambacho anaandaliwa na mume wake, kwa sababu mume wake ndio chanzo kikubwa na cha matatizo yake. Kwa hiyo kuhusu swala la kula, maji na kila kitu kinachomhusu ndugu yenu, hakikisheni asitumie, asiandaliwe na mume wake, kwa sababu kama atamfanyia chochote ndugu yenu, basi yanaweza akatokea makubwa zaidi ya haya. Nadhani mnajua ninachomaanisha.
Tumekuelewa mganga. Kuanzia sasa hivi mimi ndio mama yake. Sitalikabidhi lile dubashika lake limpikie chakula wala kumpatia maji na huduma zingine. Kuanzia leo lile sijui kaliokota wapi mwanangu, nimesema kaliokota wapi? Wenzio wamelitoa njia panda, yeye kaliokota dubashika lake kalipeleka nyumbani. Sasa mzigo ndio baba. Nimeyasikia yote baba yangu.
Tikala kimya mwasi, tikala kimya,
Wenzio wamechukua ugonjwa wameutoa njia panda. Yeye kaenda kulibeba ile dubashika kalipeleka nyumbani. Sasa lina mzimu mwenyewe, alafu linakamata sisi ndio wachawi.
tikala kimya, ukilia wanachungusha mimi, tikala kimya. Usilie, usilie, tikala kimya mama, tikala kimya.
Haya nakueleza, sijui kama kuna mtu atakuja kueleza mambo kama haya. Tafuta kazi upate pesa.
Babu, nakuhakikishia nitakuwa ngangari sana katika kazi.
Wewe ukifika pale kuna mdogo wako au kuna mjukuu wako katoka huko mjini na vipesa pesa zake na kazi yake, wewe Tandu utakuja kuagizwa kuni. Tandu yupo? Yupo. Hebu bwana katukatia kuni bwana kule, hata kama mzigo mmoja hivi mdogo. Mtu mzima, ndevu zako kabisa na mvi zimetoka. Una thamani na watu, mjukuu wako anakutuma hivi. Kwa sababu nini? Ana kipato. Na kipato sio kwamba ana kipato kikubwa, ila tu jambo likitokea bale bale, shilingi ngapi kwa kila mmoja? Kila mmoja 20,000, akwangu za 50 hizi. Hizo. Ndio wewe sitakutoa thamani. Mwenzio atapata thamani kubwa kwa hicho kidogo alichokutoa. Narudia tena, jitahidi utafute maisha. Tafuta pesa, Tandu. Bila hivyo hii dunia utakuja kuiona mbaya. Kama wanavyosema watu wengine. Watu wenye fedha zao unawasikia wakipiga kelele. Tunapiga kelele ni sisi tusiokuwa na kitu. Tandu, jitahidi. Haya maneno siku moja kama nitakuwepo hapa duniani sipo, utakuja kuyakumbuka mzee kama babu yangu kaniambia.
Babu, kweli leo leo naanza kupambana.
Sawa?
Mama mkubwa, usilie. Maana unavyolia wewe, kwa maumivu nilionayo mimi, utanifanya na mimi nilie.
Nenda mama, nenda, nenda mama.
Sawa baba.
Tutayafanyia kazi. Naona turudi tu.
Sawa, nenda. Nenda. Nenda linga mama, linga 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 mama. Linga linga mama, ola linga linga mama. Linga linga. Hey, hey. Wasi. Sio uzali na pesa mizimu. Weka hapa. Weka pesa mizimu. Weka pesa mizimu. Nenda mama. Sigeuke nyuma. Linga linga mama, lola linga linga mama.
Emi mwanangu, nadhani umesikia kila kitu alichosema yule mganga. Sasa tuhakikishe kwamba baba Kibwana hatampikia chakula mke wake wala kumfulia nguo, asije akaniulia mwanangu.
Ni kweli mama, uko sahihi sana. Yaani hizo kazi zote nitahakikisha nazifanya mimi mwenyewe. Siwezi kumpa nafasi Bakibwana afue nguo za Bakibwana wala ampikie chakula, maana sija kamuua dadangu.
Yule mwanamume ni kafiri, ananiambia mimi ni mchawi, kumbe mchawi ni yeye. Nitakula naye sahani moja mpaka mwanangu apone.
Yaani sasa hivi namchukia sana Bakibwana. Hapo mwanzo nilikuwa nampenda mno, lakini kwa sasa anadiriki kumloga dada yangu kisa mapenzi. Kwa kweli hapana.
Ni kweli mwanangu, watu wengine wanajali starehe kuliko utu wa mtu. Sasa basi, zege halilali, acha mimi niende.
Mtumishi wa Bwana.
Ah, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe. Ndio, ndio.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Ah, salama utokako huko.
Nashukuru Mungu.
Ndio.
Kutoka hapo huko kwema.
Ah, karibu.
Nipo najaribu kupita pita mitaani kuweza kutangaza neno la Bwana mtumishi.
Ndio.
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Kiboko ya Wachawi.
Ndio, ndio.
Maana tukiangalia neno la Mungu linasema kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kweli kabisa.
Kwa mtumishi wa Mungu lazima tubishe.
Ndio.
Tubishe hodi kwa Mungu wetu. Tubishe hodi kwa Muumba wetu, naye atatufungulia.
Kweli kabisa.
Vile vile alisema ombeni nanyi mtapewa.
Kweli.
Sidhani kama una kazi, nimekuta tu hapo umekaa na simu yako una chati.
Ah, ni kweli mtumishi, hapa nilikuwa na peruzi mtandaoni hapa.
Umeona? Lakini kama ukimrudia Mungu, ukisali na kuomba, basi kazi zitafunguka, kwa sababu alisema pia bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kweli kabisa.
Kwa lazima tubishe, tumpigie hodi Mungu. Tumpigie yeye ndo aliyotuumba, akaumba mbingu, dunia, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ni kweli kabisa.
Kwa mtumishi, nilikuwa naomba sana utenge muda wako ukaribie kanisani kwangu kwa ajili ya ibada ya siku tofauti tofauti. Pale kuna ibada za Alhamisi, kuna ibada pale za Jumatano na Jumapili. Kwa mtumishi wa Mungu, nilikuwa nakuomba sana ukaribie kanisani.
Kanisa lako lipo maeneo gani kwa hapa?
Kanisa langu lipo chini huku karibu na ofisi za mwenyekiti wa mtaa.
Ah, pale juu pale.
Ndiyo, ndiyo.
Anapapata mtumishi.
Kama utojali, tungefanya maombi kidogo.
Kweli.
Tufunge macho tuombe. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai Bwana, jioni ya leo Bwana, uende ukambariki na kumtakasa kijana huyu Bwana, ukafungue riziki zake, ukafungue milango ya kazi Bwana, uende ukaseme naye, ukamjaze nuru yako, ukampambanie na wachawi na roho zote za shiriki za mtaa huu Bwana. Nenda kaseme naye Bwana, nenda kaongee naye Bwana, ingia katika moyo wake Bwana. Ni kondoo aliyepotea Bwana, ulisema kondoo wote apoteaye tumrudishe zizini Bwana. Leo nimekutana na kondoo Bwana ambaye mwenye nia ya kurudi zizini, mfalme amani. Nenda ukatakase, nenda ukabariki, nenda ukafungue. Jioni ya leo Bwana, naomba na kushukuru mfalme amani tena, uende ukambariki kijana huyu kwa hii jioni ya leo, ukamtakase, ukamtie nguvu, ukamfungue riziki, ukafungue milango ya fedha Bwana, ukafungue milango ya kazi kwa ajili yake. Naomba na kushukuru mfalme amani, tukisema amina.
Amin.
Basi karibu sana mtumishi, ubarikiwe sana.
Sawa mtumishi. Sawa.
Amina, amina.
Amina mwanangu,
Hii kazi yetu ya ulisi ya uchawi ni mkubwa sana. Usipende kurudi nyuma. Angalia mwezio Mwajuma. Watu wa kawaida wanamuona Mwajuma, lakini kwetu sisi ni fisi asiyeshindana na kila kitu.
Hivi mama, naomba nikuulize kitu. Maana tangu nilisishe huu uchawi nishatesa wengi sana huko mjini, ikiwemo kuachanisha ndoa za watu. Nini faida yake?
Faida ya uchawi mwanangu, unaposikia watu ndani ya nyumba wanagombana, kwako wewe ni furaha. Na unaposikia watoto wanakufa kwenye majumba, kwako wewe ni furaha. Hiyo ndio faida ya uchawi. Wewe huwezi kuwapenda uchawi watu wafurahi. Uchawi upende watu wafe, uchawi upende watu wagombane. Hiyo ndio faida ya uchawi. Na faida ya uchawi nyingine, yani sisi tunaingia mpaka kwenye maduka, mpaka kwenye mabenki. Mtu aliyekuwa na pesa lazima tunamuingilia tuchukue pesa zake. Sisi hatuna shida kwenye hela. Hiyo ndio faida ya uchawi
Kwa hiyo mama, unavyonyoa watu nywele za kwako kwako burudani kabisa.
haswa. Na hasa kile kibuyu changu alichochukua mzee Kama. Mwezio nilikuwa nawanyoa watu mpaka mwisho. Na sasa hasa wale wasiojua kulala bila dua, mimi nilikuwa nawanyoa mpaka nawakojolea. Kwa hiyo wewe unapofanya kazi na kile kitu, kama kazi unayo kubwa na kama silaha yako unayo ile unayo mwenyewe, unawanyoa mpaka unawakojolea na wanalala hawajijui. Ah, fisi wangu, umetoka na wapi saizi?
Paka mweusi, umenipa wasiwasi sana paka kukutafuta. Hadi nimeenda kwa babu kasisi nimekukosa. Nimeenda hadi kwenye matambiko yetu pia nimekukosa.
Makubwa. Sio kwa majina hayo mnayojipa. Aya, ngoja mimi nikapike.
Haya, kaa chini fisi wangu. Kamani. Yaani haka katoto kweli nakukubali mwana.
Babu, kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Na hili jambo ni zito sana, na nataka uniambie lina ukweli ndani yake. Yule mtumishi kiboko ya wachawi amenieleza ukweli wote juu ya mama yangu, na ameniambia kwamba wewe ndo umemuua mama yangu. Sasa nataka uniambie babu, kwa nini uliamua kumuua mama yangu wakati ni mtoto wako wewe?